Na asubuhi ya leo tutakwenda kujifunza maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu asubuhi ya leo yana ujumbe ambao uko katika mfumo au muundo wa swali. Unasema kwamba wewe ni nani kwa Mungu? Lakini kwa sababu unaandika swali hili, unaweza ukajiuliza wewe binafsi kwamba mimi ni nani kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni nani kwa Mungu? Ni swali ambalo inawezekana mara nyingi tumesahau labda kujiuliza. Inawezekana tumesahau, tumezoea kujiuliza swali la upande mmoja ambalo linasema Mungu ni nani kwetu? Inawezekana hili ndilo swali ambalo tumelizoea sana, kwa sababu kwa yale ambayo Mungu ameyatenda katika maisha yetu. Na watu wengi, hata sisi leo tukisema tuulizane hapa, tutaweza, kila mmoja anaweza kutoa jibu lake. Kila mmoja anaweza kutoa jibu ya lile ambalo Mungu amefanya katika maisha yake. Kila mmoja atakuwa na sababu ya kusema Mungu ni nani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua tukiweza kuulizana hapa, kuna mwingine anaweza akasema Mungu ni mponyaji, ni kwa sababu alishawahi kumponya na magonjwa. Mwingine anaweza kusema kama mfano mimi ukiniuliza, ninaweza kusema Mungu ni Mwokozi kwa sababu aliniokoa na ajali wiki mbili zilizopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yule yatima ambaye hana wazazi akaulizwa, baba Mungu ni nani? Atasema yeye Mungu ni baba wa yatima, kwa sababu ameonekana katika hali aliyokuwa akipitia. Mjane yeye atasema Mungu ni mume wa wajane. Haleluya. Mwingine atasema yeye ni Mungu ni Mungu mtoaji, kwa sababu alipokuwa hana, Mungu alifanya vitu vingi katika maisha yake. Watu wengine walipoulizwa Mungu ni nani kwenu, wakasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada tele unaoonekana wakati wa mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu kwetu amefanya mambo makubwa katika maisha yetu ambavyo hatutaweza kushindwa. Yaani tutaweza kuelezea kwa namna tofauti ambavyo Mungu amefanya katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hili ni swali ambalo mara nyingi inawezekana tumelizoea. Sasa leo kama Mungu amefanya mambo yote hayo kwetu, je, sisi ni wakina nani kwa huyu Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mungu, sisi tumefanya nini kwa huyu Mungu ambaye yeye ametutendea mambo mengi? Ametulinda, ametuponya na magonjwa makubwa, ametuokoa na ajali, ametuepusha na mitego mingi ya shetani alipowaza mabaya juu yetu. Yeye amekuwa mwaminifu kwetu. Sasa sisi tumefanya nini kwa Mungu? Sisi ni wakina nani kwa huyu Mungu ambaye yeye anatupenda? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asubuhi ya leo tutakwenda kujiuliza swali hili, na wakati tutaendelea kufundisha, basi wewe utakuwa unapata jibu, utajaza pale kwamba wewe kwako wewe ni nani kwa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tusome Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza, kitabu ambacho tumekizoea sana na watu wanaweza wakasema Neema unapenda sana kitabu cha Samueli, lakini mara nyingi nikihubiri napenda kutumia kitabu hiki, lakini kina mambo mengi ambayo tunaweza kujifunza kupitia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma kitabu cha Samueli wa kwanza 17 mstari wa 31 mpaka 37. 17, 31 mpaka 37. Neno la Mungu linasema, na maneno haya aliyosema Daudi aliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma watu kwenda kumuita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yoyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kwenda Kumwendea Mfilisti huyu, pigana naye, maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba na dubu, akamkamata akamuua. Akamkamata mwanakondoo wa lile kundi. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu. Tarudia, mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Ukisoma ule mstari mlango wa 18 pale mbele mstari wa 6 na 7 anasema, hata ikawa walipokuwa wakienda, hapo Daudi aliporudi baada ya kumuua Mfilisti, wanawake wakatoka katika mji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda, nao wanawake wakaitikiana wakicheza wakisema, Sauli ameua elfu zake na Daudi ameua makumi elfu yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii ni habari ambayo tumeizoea, tunaifahamu vizuri, lakini kwa sababu tunasema tunajikumbusha, ndio maana tumeendelea kusoma maneno haya. Tunaona ambavyo wana wa Israeli walikuwa wamekutana, wamefika katika kipindi kigumu, walikuwa wanapigana vita, kulikuwa kuna vita ambayo imekuwa kali sana. Watumishi wa Mungu, wana wa Israeli, jeshi la Israeli lilikuwa likitukanwa, majeshi ya Israeli yalikuwa yakitukanwa na huyu Mfilisti. Alikuwa akiamka kila siku asubuhi, jioni anaenda anawatukana majeshi ya Mungu, na anasema kama kweli mnazo nguvu, nitumieni mtu, nichagulieni mtu aje kupigana na mimi. Kwa yale maneno yenye vitisho yalikuwa yakiwatisha na Israeli, yalikuwa yakiwatisha ile jeshi na mfalme Sauli. Kwa walikuwa wakiogopa, wakitukana wanarudi, wanaenda tena jioni, wanarudi, wanatukana, wanarudi. Sasa huyu Daudi siku moja ametumwa na baba yake aende akawasalimie kaka zake, kwa sababu kaka zake nao walikuwa ni moja ya wale wanajeshi katika lile jeshi la Israeli. Akasema, nenda kawasalimie wako katika hali gani, ili uniletee taarifa zao, uniletee pia taarifa ya huko na kambini kukoje, je, vita inaendeleaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona Daudi anatoka anaenda mpaka pale kambini. Wakati anafika, tunaona jeshi ndio linatoka sasa kwenda kukabili jeshi la Wafilisti, wanapiga kelele. Akaamua kuwafuata, akaweka mizigo yake kwa mlinzi, akaamua kuwafuatilia nyuma. Ili anapofika pale anakutana na yale maneno ya kejeli ya Mfilisti akiwatukana watu wa Mungu. Daudi akajisikia vibaya, akasononeka moyoni mwake, akawaza, hivi huyu ni nani na kwa nini mfalme hajachukua jukumu lolote? Ikabidi aanze kutafuta habari, inakuwaje, mbona yani huyu mtu anawatukana watu wa Mungu, halafu hakuna chochote kinachotendeka, hakuna chochote, hasira ya Bwana imewaka ndani yake, hakuna chochote kinachotendeka, kwa nini? Akaanza kuuliza, akaanza kutafuta habari, akauliza baadhi ya watu, wakamwambia mfalme amesema atakayeweza kujitolea kumuua huyu Mfilisti atafanyiwa hivi na hivi na hivi. Akaendelea kuuliza ili kupata uhakika zaidi, akaendelea kuuliza na kuuliza na kuuliza. Baadaye anasema kwamba maneno hayo aliyosema Daudi aliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumuita Daudi. Sasa tunaona Daudi anaanza kuongea na mfalme, anamwambia mfalme Sauli kwamba asizimie moyo mtu yeyote, kwa sababu mtumishi wako atakwenda kupigana na yule Mfilisti. Lakini kwa sababu mfalme alikuwa na akili yake, yeye alikuwa anawaza kupigana tu katika mwili, hakuwa anafikiri kwamba kutegemea zaidi Mungu. Lakini akamwambia hautaweza, huyu Mfilisti, yani sisi wenyewe hapa kila siku tunaenda jeshi lote hili, Tena ni wazoefu wa vita, lakini tumeshindwa. Wewe hautaweza, wewe bado ni kijana mdogo, na yule Mfilisti ni mtu wa vita wa siku nyingi. Kwa hiyo tunaona kwamba Daudi anamwambia hapana, kule nilikokuwa nachunga kuna watu, kuna wanyama wakali walikuja kushambulia kundi la kondoo nilokuwa na wachunga, na wale wanyama wakali walipokuja, mimi niliwakamata na kuwalalua na kuwaua. Sasa huyu Mfilisti ambaye hata hajatahiriwa, ambaye hata hamjui Mungu, atakuwa mmoja wao wa wale wanyama wakali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa anaamini kile ambacho Mungu anamtegemea Mungu, ameshakuwa na uzoefu wa yale matendo makubwa ambayo Mungu amekuwa akiyafanya katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba alifanikiwa, mfalme akamruhusu, japokuwa alimpa vitu vya kwenda navyo, lakini Daudi akasema sijavizoea hivi, akaachana navyo, akaenda alitumaini jina la Bwana, akaenda akachukua tu kombeo lake na mawe matano na yale, kwa kupitia jina la Yesu tunaona kwamba kilichomuua Mfilisti yule Goliath sio lile kombeo wala lile jiwe, lakini ni uweza wa Mungu uliokuwepo ndani ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Uweza wa Mungu uliokuwepo ndani ya Daudi ndio ulioweza kumuua yule Goliath. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kile ambacho tunacho ndani yetu, kama tumeamua kuruhusu uwezo wa Mungu ufanye kazi ndani yetu, tunaweza kufanya mambo makubwa ambayo watu wengine hawawezi hata kutuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tunaona Daudi aliweza kumuua yule Mfilisti. Na tumesoma huu mstari wa mlango wa 18, anasema baada ya kusikia zile shangwe, baada ya ule ushindi uliofanyika, wakina mama wakatoka wakaanza kushangilia, wanaimba na kucheza, wenye kupiga vinanda, wenye kupiga zeze, wenye kufanya kila kitu wakishangilia, wanaushangilia ukuu wa Mungu kwa ajili ya yale matendo ambayo Bwana amefanya kupitia Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kupitia haya maneno kuna mambo mawili leo tunataka tujifunze, mambo mawili ambayo tunakwenda kujifunza kupitia ushindi huu ambao Bwana aliufanya kupitia Daudi. Kuna mambo makubwa mawili ambayo tutakwenda kujifunza asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaona jambo letu la kwanza ambalo tunajifunza, tunaona ni kitaifa. Kitaifa, siku ile Daudi alitambulika kama mtatuzi wa changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Taifa la Israeli, wale wakina mama walipokuwa wakiimba, walikuwa wanashangilia kwamba tatizo, changamoto iliyokuwepo katika mji ule imeweza kutatuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba wakina mama wanaimba kwa kushangilia kwamba mkombozi amepatikana, mtatuzi wa changamoto hii imepatikana, kwamba hatutatukanwa tena asubuhi na jioni, hatutakwenda asubuhi tunatukanwa na jioni tena tunatukanwa. Yale matukano yatakuwa yamefika mwisho, kwa sababu mtatuzi wa ile changamoto ya kutukanwa amekuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba Daudi alikuwa mtatuzi wa changamoto. Taifa lilimtambua Daudi kama mtatuzi wa changamoto. Ina maana jamii yake ilimtambua kwamba amekuja mtatuzi. Familia yake ilitambua kwamba mtatuzi wa familia amekuja, mtatuzi wa changamoto zilizopo katika familia amekuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, mimi na wewe ni nani katika jamii yetu? Katika jamii yako kule unakotoka, wewe unafahamika kama nani? Katika ile jamii unakotoka, katika mtaa wako, watu wanakutambua wewe kama nani? Je, wanakutambua kama mtatuzi wa changamoto? Kukiwa kuna shida, kuna changamoto zimetokea katika mtaa wako, wanaweza kuja na kukuomba, Bwana, tunaomba kuna changamoto hii imetokea, tunaomba uje utusaidie. Wewe ni nani katika jamii yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Daudi anashangiliwa, wanamshangilia, wanasema ameua makumi elfu. Ina maana amefanya kitu kikubwa, anashangiliwa. Je, kule kwenye mitaa yetu watu wanaweza kutusifu kwamba ukitaka, kama kuna tatizo limetokea, nafikiri ukamuone mama fulani. Mimi nafikiri yule ana uzoefu katika haya mambo, nenda kamuone mama Ukamuone baba fulani, yeye anaweza kutatua hilo tatizo lako. Ukamuone dada fulani au kaka fulani, nafikiri hilo likifika kwake litakuwa limekwisha. Je, yupo mtu wa aina hiyo hapa kwetu? Au wewe ni nani? Au wewe ndio msababishaji wa matatizo? Hawakuiti kwenye vikao vya mtaa au kwenye vikao vya jamii yako, vya ukoo wako, kwa sababu wanajua ukienda unaenda kuharibu hali ya hewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie. Daudi tunaona jamii inamtambua, inamuona ni mtu shujaa, mtu ambaye kwa sasa hata kikitokea nini wanaweza kwenda kujiuliza kwake kwamba Bwana, tunacho hiki na hiki, tumesikia kuna watu wanataka kupanga vita, unafikiri tufanye nini? Wanaona kwamba Daudi ni mtu ambaye wanaweza kwenda kujiuliza, ni mtu shujaa, wanaweza kwenda kujiuliza kwake. Tunatamani kuona watu ambao wanatoka katika kanisa letu, huko kwenye mitaa yetu tunakotoka, wakitafuta mtu wa kutatua matatizo, basi wawe watu wanaotoka katika makanisa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tusiwe watu wa kusababisha matatizo. Yaani watu wanasema mama fulani, kwa kweli hapana, kwa pale kwa kweli hapana, nina tatizo lakini siwezi kwenda kumweleza, kwa sababu yeye ukienda kumweleza ndiyo imekuwa sasa taarifa ya habari. Lazima kila sehemu wataelewa, wataelewa tu. Kila mtu hata ambaye hakujui hata watakuelekeza tu, kwa sababu yule ametoka kwa ajili, yeye ni msababishaji wa matatizo, sio mtatuzi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba katika taifa lile la Israeli walimtambua Daudi kama mtu mkombozi, kama mtatuzi wa changamoto. Tunajifunza na sisi asubuhi ya leo, tunatakiwa tuwe watatuzi wa changamoto. Changamoto zikitokea, tunatakiwa tusimame na kuzitatua. Tukiona kuna migawanyiko katikati ya watu, katikati ya familia zetu, katikati ya makusanyiko yetu, labda kwenye kusanyiko la kina mama, kusanyiko la kina baba, makusanyiko ya vijana, kuna mambo hayaendi sawa, tuwe watu ambao tunaweza kusababisha amani ikatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Jambo la pili kwa Mungu. Siku ile Mungu alimtazama Daudi kama aliye chombo chake cha kufanyia kazi. Mungu alimtambua Daudi kama chombo chake cha kufanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamtambua Daudi kama chombo chake cha kufanyia kazi. Tunaona kwamba baada ya ile Daudi kumtegemea Mungu, anaamini kwamba hakuna jambo lolote linaweza kuwezekana ambalo litawezekana pasipo mkono wa Mungu kusimama. Kwa hiyo yeye ameamua kupigana ile vita si kwa akili zake mwenyewe, bali anasema kwamba kwa jina la Bwana nitamwendea Mfilisti huyu. Kwa hiyo Mungu anaona moyo uliopo ndani ya Daudi, anaona ile nafasi iliyopo ndani ya Daudi. Kwa hiyo Mungu anamtazama kama chombo chake, anaamini kwamba hata kukitokea jambo jingine, kwamba Daudi nitamtumia kama chombo kwa ajili ya kufanya jambo hili na hili na hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Yeremia. Yeremia sura ya 51. Yeremia sura ya 51. Yeremia 51 mstari wa 20 mpaka 24. Anasema, wewe ulungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunjavunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitavunjavunja farasi na yeye apandaye, na kwa wewe nitavunjavunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake. Na kwa wewe nitavunjavunja mwanamume na mwanamke, na kwa wewe nitavunjavunja mzee na mtoto, na kwa wewe nitavunjavunja kijana mwanamume na kijana mwanamke, na kwa wewe nitavunjavunja mchungaji na kundi lake, na kwa wewe nitavunjavunja mkulima na jozi yake ya ng'ombe, na kwa wewe nitavunjavunja maliwali na maakida. Nami nitamlipa Babeli na wote wakaao ndani Ya Ukaldayo mabaya yao yote waliotenda katika Sayuni mbele ya macho yenu, asema Bwana. Haleluya. Hapa tunaona Mungu anamtambua Yeremia kama lungu na silaha za vita. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona anatambua kwamba anaona ile hali yake iliyopo ndani yake. Anasema kwamba wewe ni lungu langu na silaha zangu za vita. Anasema kwa wewe nitafanya hivi, kwa wewe kuna mambo makubwa yatafanyika kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatamani leo katika kanisa letu Mungu aseme kwa kupitia wewe dada fulani, kwa wewe Mungu atutambue sisi kama vyombo vya kufanyia kazi, kama Yeremia alivyotazama kama lungu lake la vita. Tunatamani Mungu atutumie, tutumike kama vyombo vya kupeleka injili kwa watu wengine, kupeleka injili katika maeneo ambayo hayajafikiwa, kupeleka injili, tutumike kama vyombo, tutumike kama silaha za vita kupinga kazi za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani kwamba na sisi Mungu aone kwamba kazi za shetani zinapingwa kupitia sisi. Mungu ajivunie kwamba nitaweza kupambana na shetani kwa kupitia watoto wangu, kwa sababu Mungu hawezi kushuka yeye, anatutumia sisi kama vyombo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tutamani asubuhi ya leo Bwana aweze kututumia, tutumike kama vyombo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutumike kama vyombo, ni kama waya unaotumika kupitisha umeme kwenda sehemu nyingine, na sisi tutumike kama waya, tutumike kama vyombo vya Bwana kufanya kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Haleluya. Tunaona Mungu anamwambia Yeremia, wewe ni silaha zangu, wewe ni lungu na silaha zangu za vita. Anasema kwa wewe nitavunja vunja. Mungu atutumie sisi asubuhi ya leo, atuambie, tunatamani maneno haya yaje kwetu leo kwamba Neema, kwa wewe nitakutumia wewe kufanya mataifa wanijue mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe utakwenda huko na kuhubiri injili, watu wengine waweze kumjia Kristo. Kwa wewe utakwenda kuhubiri injili, watu watoke katika vifungo mbalimbali ambavyo shetani amewafunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii iwe hamu yetu asubuhi ya leo kwamba tutamani Mungu atutumie kama vyombo. Tunatamani kama Mungu siku moja aseme na sisi kwamba kwa kupitia wewe naamini kuna kitu kikubwa kitatokea katika mji huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ezekieli 22. Ezekieli 22 mstari wa 30. Ezekieli 22 mstari wa 30 anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale mbele anasema, kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto na hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Lakini kwa nataka tusome huu mstari wa 30. Wakati huu, wakati wa kipindi hiki, kanisa lilikuwa linapita katika kipindi kigumu sana. Kanisa lilikuwa linapita wakati mgumu. Kulikuwa kuna maovu mengi. Dhambi ilikuwa kubwa katika mji wa Yerusalemu. Dhambi ilikuwa tishio. Watu walikuwa wanafanya wanavyopenda wenyewe. Watu walikuwa wanafanya wanavyotaka wenyewe. Yaani hakuna mtu alikuwa anaweza kusimama na kumkemea mwingine. Bwana, hapa umefanya hivi, sivyo. Bwana, umefanya hivi, haifai. Bwana, acha kufanya hivi, fanya hivi. Hali ilikuwa mbaya. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anamwambia Ezekieli kwamba nami nikasimama nikatafuta mtu miongoni mwao atakayetengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Huo ukuta unaozungumziwa hapo sio ule uliojengwa kwa mawe, lakini ni wale watu ambao wameungana kwa imani kwa ajili ya kumpinga Ukuta huu ulibomoka kwa sababu hakukuwa na mtu yoyote aliyeweza kujenga mahusiano na watu wengine. Hakukuwa na mtu ambaye aliweza kuwarejesha watu wengine. Uhusiano huu wa umoja, ushirikiano, ile imani ambayo ilikuwa iko ndani yao imekatika, imevunjika. Kulikuwa kuna matengano, kuna watu wanafanya vitu visivyofaa. Hakuna mtu ambaye anaweza kusimama na kusema hivi kwamba hapa tumefanya hivi, sivyo, hapa tumefanya hivi. Hapana. Watu walifika mahali wanaogopana, mtu hawezi kumwambia chochote. Na wakati mwingine mtu mwingine utamwambiaje mtu kwa sababu na wewe mwenyewe unafanya vibaya zaidi? Utawezaje kwenda kumwambia mwingine? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie. Kwa hiyo tunaona kanisa lilikuwa katika wakati mgumu. Tunaona watu wanaendelea kufanya maovu, lakini hata viongozi nao wa kanisa hakuna anayesimama kusema jamani, hapa tumefanya dhambi tuache. Hakuna. Viongozi nao wanaacha tu watu wanafanya vitu vya hovyo, wanafanya vitu vya vibaya. Wenye kuiba waliendelea kuiba sana, wenye kufanya uasherati walifanya sana, wenye kufanya uzinifu walifanya sana, wenye kuiba, kulikuwa kuna uovu wa kila namna. Kwa hiyo Mungu anasema nikasimama kuangalia, lakini sikuona mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, sisi ni akina nani kwa Mungu? Mungu akichungulia leo duniani, akachungulia kwenye kanisa la PHM Mtwivila, atamuona huyo mtu mmoja ambaye anaweza kusimama na kuziba yale mapasuko, ile mipasuko, ile migawanyiko katika kanisa. Mungu atamuona huyo mtu. Bwana Yesu atusaidie. Je, akija hapa atakuona kati ya wengi waliopo hapa, atakuona wewe mmoja, kwamba anaweza akakwambia neno lake, Bwana, kuna mpasuko, kuna hili na hili limetokea, kuna wale wakina mama, hakuna maelewano vizuri, hebu nenda kaongee nao, hebu nenda, pengine ukiongea nao watarekebisha. Vijana saizi wako pale kanisani hawaeleweki, hebu simama, nenda kaongee nao, kakae nao, labda pengine watakuelewa, labda ukiongea nao labda wataacha zile tabia zao wanazoendana nazo. Je, Mungu atakuona wewe hapa? Mungu atakuona wewe kama chombo atakachokitumia kwa kuwapelekea habari njema watu wengine? Je, atakuona wewe uko katika, utaweza kusimama katika ile nafasi ambayo imebomoka? Utaweza kusimamisha, kuimarisha ule umoja ambao ulikuwepo sasa haupo? Wewe ni nani kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaona kwamba viongozi nao wameacha, wameshindwa kukemea. Watu wanafanya vibaya lakini hawakemei. Wameamua tu kuacha, wameamua kuacha watu waendelee kufanya tu vitu. Sasa lile kanisa ambalo lilikuwa linapita wakati ule ndilo tu kanisa tulilonayo kwa wakati huu. Kanisa linapita katika wakati mgumu. Kanisa linapita wakati mgumu. Inawezekana wewe badala ya kusimama mahali palipobomoka, ndio kwanza watu wengi wanafurahia kuona watu wengine wakipata shida. Mwingine ukiona mtu amefanya kitu fulani ameanguka, ndio mtu anafurahi, anasema nilishasema, mimi nilisema, yani huu mwaka hautaisha. Amepata hasara, mtu anasema nilisema, mtaji wenyewe hakuwa nao kabisa, lazima ataanguka tu, lazima. Kwa watu wanafurahia kuona wengine wakipata na mabaya, badala ya kusimama na kutengeneza na kujenga. Mungu anasema anatafuta mtu mmoja, mtu mmoja kati ya wengi ambaye atasimama na kuziba yale mapengo yaliyopo. Lakini anasema katika wakati huu hakuona mtu. Je, Mungu akija kwetu leo atamuona huyo mtu? Atakuona wewe? Ataniona mimi? Mungu atusaidie sana. Haleluya. Zaburi ya 53, Zaburi ya 53 mstari wa 2 na wa 3 anasema, toka mbinguni aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Kila mtu amepotoka, wameoza wote pamoja. Lakini Hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Anasema Mungu aliwachungulia wanadamu kutoka mbinguni. Je, leo hii Mungu akituchungulia kutoka mbinguni ataona mtu mwenye akili? Akituchungulia kutoka mbinguni hapa Mtwivila leo atatuona, ataniona mimi kama mtu mwenye akili? Kama ninaweza kumtafuta Mungu, au atatuona wote tumeoza, ataona wote tumepotea? Hili neno limekuja kwetu kutukumbusha asubuhi ya leo kwamba tunahitaji kumtafuta Mungu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Tumwombe Mungu, tumwambie Bwana, tunatamani kuwa watu wenye akili. Tunatamani kuwa watu ambao tutasimama mahali palipobomoka, tusimame katika nafasi zetu. Habakuki anasema kwamba nami nitasimama, nitajiweka juu ya mnara, nitasimama katika nafasi yangu, nione kile Bwana atakachoniambia. Je, tumesimama katika nafasi zetu au tumeanza kushuka taratibu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo tulikuwa pengine tunafanya vizuri sana, hata tu mahudhurio ya ibada zamani tulikuwa tunafanya vizuri, lakini saa hizi unakuta kabisa mtu ile ameanza kushuka, mtu kuhudhuria ibada, yaani anaona ameshaanza kuchukulia tu kawaida. Sio kwamba haya yameanza leo, toka zamani alishakuwepo. Sasa Mungu anasema kwamba akituchungulia atakutukuta watu wenye akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa tunasimama sehemu gani? Changamoto zinapotokea huwa tunasimama sehemu gani? Tunakuwepo sisi kutatua changamoto au ndio tunasababisha sasa changamoto? Unajua moto ukiwa mkali, unapoendelea kuongeza moto ndio unazidi kuwaka zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa moto ukiwa unawaka huwa tunafanyaje? Moto unawaka kwa vijana, moto unawaka kwa kina mama, huwa tunasimama kuuzima au ndio tunauchochea uendelee kuwaka zaidi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie. Kila mmoja atambue wajibu wake, kila mmoja asimame katika nafasi yake. Mungu ajivunie kuwa na watu fulani katika kanisa letu, hata kama wengine watafanya mabaya, hata kama wengine wataacha kutenda mema, lakini sisi kama sisi, Mungu akisimama aone kuna watu Mtwivila watakaoweza kusimama katika nafasi zao, kusimama mahali palipobomoka, kusimama katika kusimamia maadili mema katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Sio sisi tupo kanisani ndo tunasababisha maadili kubomoka. Sisi ndio wasababishaji wa ugomvi. Ukisikia kuna ugomvi umetokea katika mtaa fulani, kati ya waliosababisha ugomvi ule na watu wa kanisani tumo. Hapana jamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila mmoja asimame katika nafasi yake. Wengine sasa hivi wanataka kufanya vitu kwa motisha mpaka wapewe vitu fulani ndio waweze kufanya. Mwingine asipopewa kiasi fulani cha fedha hawezi kufanya. Mwingine asipoambiwa maneno mazuri yeye hawezi kufanya. Mwingine anakata tamaa kwa sababu hajatiwa moyo na mchungaji. Mwingine hajatiwa moyo na mzee wa kanisa. Labda pengine alifanya kitu mzee wa kanisa hajamuona, anasema mimi pale siendi tena kwa sababu ukifanya vitu hawakuoni. Kwani unafanya vitu uonwe na watu au Mungu akuone? Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilikuwa naongea na waimbaji wana praise. Nikasema katika hii ya kusema unataka mpaka upewe kitu fulani ndio uweze kufanya vitu, kuna mtu ilimgharimu. Kule Dar es Salaam kuna kijana, kuna mchungaji alikuwa amenunua vyombo lakini hana wapigaji. Kwa hiyo akawa anafanya kukodi wapigaji. Kwa hiyo sasa kuna kijana ambaye amepatikana kwa ajili ya kupiga kinanda, akawa anakuja pale kupiga kinanda. Alikuwa ni mpiga kinanda mzuri sana, mzuri mno. Sasa yeye akawa analipwa. Kwa sababu analipwa, sio anaenda pale sio kwa ajili ya kusali, anaenda kupiga kinanda ili alipwe. Kwa hiyo siku moja akawa amefanya kosa. Mchungaji akamfuata, akamwambia hapana, ulichokifanya sio kizuri. Hakimpendezi, mimi sijapendezwa nacho, lakini Mungu nafikiri hajapendezwa zaidi. Yule kijana akakasirika. Alipokasirika akaondoka. Akasema Mazoezi, hakuja. Jumapili hajaja. Kwa akasema na sijaja kwa makusudi. Kuna watu ambao wanawasiliana naye, vipi, imekuwaje huko, nani kapiga kinanda? Akamwambia hapana, tumepiga tu makofi, tumepiga tu makofi. Aha, sawa. Jumatano hajaenda, Ijumaa hajaja, Jumamosi hajaja, Jumapili hajaja. Wiki ya kwanza, ya pili, alikuwa anafikiri mchungaji atashika simu ampigie, bwana basi rudi tuje tuyatengeneze. Mchungaji akaamua kumwacha, akasema sasa inatosha, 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 tumeshafanya vitu kwa ajili ya watu, inatosha. Bwana atajitwalia utukufu, atatuletea mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wiki ya kwanza, na tunajua kabisa mtu ukishakosa kwenda kanisani ni bora angalau basi wewe unaenda kukusanyika hata kanisa jingine. Wiki ya kwanza uko nyumbani, ya pili uko nyumbani, ya tatu, ya nne utakuwa mtu sahihi kweli? Yaani lazima kilo chako kitakuwa kimepungua kabisa, na kama sio kuishi. Kwa hiyo tunaona baada ya wiki ya nne yule kijana alikuwa kwenye ile nyumba aliyokuwa amepanga nyumbani kwake, king'amuzi kilikuwa kimeisha, kwa akaenda nyumba ya jirani kwenda kuangalia mpira. Alipoenda ilikuwa mida ya jioni jioni hivi, ameenda kuangalia mpira. Mume wa yule dada mwenye ile kwenye ile nyumba alikuwa ni mlevi. Mida ile huwa anakuwa ameenda kunywa. Kwa hiyo sasa wakati anarudi akamkuta yule kijana yuko mle ndani. Akasema, ninamshukuru Mungu kwa sababu siku zote nilikuwa natafuta mtu anayeniibia mke wangu ni nani. Sasa leo ndo nimemkuta live humu humu ndani. Kwa hiyo sasa kwa sababu nimekukuta, yule kijana amejaribu kukataa kubisha, mimi nimekuja tu kuangalia mpira, nyumbani kwangu kingamuzi kimeisha. Wapi yule baba, yani yeye ameshalewa, haelewi chochote. Kapiga kelele, mwizi mwizi. Watu wamekuja wamemtoa yule kijana mle ndani, wamemchukua wamemweka kwenye gunia, wamemvalisha tai, wamechukua wameenda kununua petroli, wamekuja wameshamwaga. Yule kijana amekazana, analia analia analia, jamani nisaidieni, nisaidieni, mimi sio mwizi. Yule baba pombe hazielewi, kashachukua kiberiti amewasha. Mimi baadaye akapiga kelele, jamani mimi sio mwizi, ninasali kanisa fulani. Waliposikia ile sauti ikasikika, kuna watu waliokuwa wanasali kwenye ile kanisa wanapita, akasema mbona tunasikia kama kwenye ile wanasema mtu anasali sehemu fulani. Kweli kwenda pale ndo ametokeza kichwa hivi, wakasema jamani tusaidieni huyu mtu, yeye sio mwizi, tunasali naye pale kanisani. Watu ndio kumsaidia na kumtoa kwenye yale magunia, wakazima ule moto, lakini tayari ameshaungua masikio na pua. Toka pale akasema kuanzia leo sitataka mtu anilipe, nitaenda kupiga kinanda bure, nitamtumikia Mungu. Sasa huyu mtu anakuja kuanza kumtumikia Mungu kwa gharama ya kuungua pua, tayari ana makovu puani na masikioni. Jamani, tusifike huko, tusifike mpaka tufike tuungue tupate gharama, sasa ndio tujue tutambue kumtumikia Mungu. Watu wengine wanasema kwamba kuna mtu mwingine akasema mimi bila kwenda kwenye kanisa ambalo tukishapiga vyombo tutakunywa chai nzito, siwezi kwenda kupiga, lazima ninywe chai nzito halafu nipewe na chochote kitu cha kuondoka nacho nyumbani. Jamani, hatuwezi kufika kwa staili hiyo. Mungu anatafuta mtu, Mungu anatafuta mtu mmoja atakayesimama katika zamu yake. Mungu kama wewe amekupa kipawa ukakitumia vizuri, hata hapo hapo ambapo watu hawakupi chai nzito, Mungu atatafuta watu, atajitwalia utukufu. Kuna utainuliwa, kuna siku utainuliwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusifanye vitu mpaka tulipwe. Tusimtumikie Mungu mpaka tupewe motisha, mpaka ni kweli wakati mwingine ni vizuri mtu akifanya vizuri mpongeze, umefanya vizuri, hongera sana. Lakini sasa wewe usitumie sasa ndo hiyo nafasi ndo kama yani chance kwamba siwezi kufanya hivi, siwezi kumtumikia Mungu bila kulipwa. Hapana, Mungu ametupa bure. Tukihesabu, Mungu akihesabu vitu alivyotutendea ni vingi mno, hata hatuwezi kuelezea. Sasa na sisi tutumike kwa Mungu wetu. Mungu atutambue kama ni akina nani kwake, atuone kama vyombo anavyoweza kututumia kufanya kazi yake, atuone sisi, akuone wewe mama, akiona katika kundi la kina mama, kundi lililoanza kuchoka, limekata tamaa, akutumie wewe mama mmoja kuwainua wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tusiwe watu wa kukimbia majukumu, tusiwe watu wa kukwepa majukumu. Asubuhi nilikuwa nawaambia watu ule mfano, nikasema kwamba kuna yule mtu aliyekuwa na vitu vingi, tajiri sana, lakini akagundua kwamba kwenye ghala lake kuna mazao yanaliwa, akatega mtego wa panya. Alipotega ule mtego wa panya, panya alipokuwa naenda akakutana na ule mtego, akasema hii ni hatari kubwa, wacha niende nikawaambie wenzangu, tuje tusaidiane, tushikamane, tushirikiane kutatua hili tatizo kubwa. Inawezekana hili tatizo litaondoka, inawezekana hili tatizo halitaleta madhara, manake tusipotatua hili tatizo kuna madhara makubwa yatakuja. Kwa hiyo akaenda kumwambia ng'ombe na kondoo na mbuzi, bwana, kuna hatari kubwa imetokea kwenye huu mji, kuna hatari kubwa. Wakauliza tatizo, hatari yenyewe ni nini? Akasema bwana wetu ametega mtego wa panya. Mtego wa panya? Yaani ni hatari, ni mtego. Kumbe mimi ni nani? Ng'ombe. Mimi kondoo, we mbuzi. Kumbe mtego wa panya sasa sisi unatuhusu nini? Wanakimbia majukumu, wanakimbia wajibu, hawataki kushirikiana, hawataki kuweka ushirikiano, hawataki ule umoja. Akamwambia jamani, hili ni tatizo. Nyie mna nguvu, mkiukanyaga tu ule mtego utavunjika pale pale, kwa tatizo kubwa halitatokea baadaye. Akasema kwa kweli sisi haituhusu. Akamwambia haya. Akaondoka yule panya, akasema sasa nitabadilisha njia, nitakuwa napita sehemu nyingine ni ukwepo huu mtego. Lakini usiku alipolala nyoka alinasa, akanasa kwenye mkia. Kwa kinasa kwenye mkia hajafa, anaendelea kuning'inia. Na yule bwana alikuwa akisikiliza, yani hajalala usiku, anasikiliza mtego umeteguka. Aliposikia mtego umeteguka, akajua bila shaka ni panya, asijue kuna hatari. Alipofika pale yule nyoka amenaswa mguu, ana hasira, akamng'ata yule bwana. Na kwa sababu alikuwa na sumu kali, ndugu zake katika harakati za kumpeleka hospitali akafia njiani. Basi habari zikarudi nyumbani, jamani, tatizo kubwa limetokea, bwana wetu amekufa. Panya aliposikia ile habari akaondoka. Jamani, tatizo kubwa zaidi limetokea. Nini? Bwana wetu ameng'atwa na nyoka. Nyoka yule alikuwa amenaswa na ule mtego, kwa hiyo bwana wetu amekufa. Kwa hiyo mnajua kinachofuata kwenye msiba huu, huyu mtu ni mkubwa, kwa lazima kiwepo kitoweo. Haleluya. Kwa kama kiwepo kitoweo, unafikiri kitoweo kitakuwa cha panya? Mimi panya sitoshi. Mnatakiwa nyie wakina ng'ombe na mbuzi na kondoo ndio mtaliwa kitoweo. Mimi niliwaambia tungekuwa tulishirikiana kwa pamoja tukategua ule mtego, tatizo kubwa hili lisingetokea. Haya sasa mimi, kwa hiyo panya akaondoka zake majestical, wale anawasubirishia wenzio wapo wameenda kufungwa pale kwa ajili ya kuchinjwa. Wale mbuzi na kondoo wakachinjwa kwa ajili ya zile siku ngapi wanaposubiri siku ya mazishi. Na siku ya mazishi, kwa sababu watu wengi, ng'ombe akaangushwa pale. Kwa hiyo walikimbia wajibu wao, walikimbia majukumu yao, yakaja kuwapata matatizo makubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi humu ndani tumeokoka, tusikimbie wajibu wetu, tufanye kazi inavyopasa, tusimame katika nafasi yetu, tusimame katika zamu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tushikamane, tushirikiane, kama ni maombi tufanye kwa pamoja, tuzipinge kazi za shetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakina mama, shikamaneni kulinda mabinti, kuwasaidia mabinti waweze kusimama vizuri. Wakina baba, simameni vizuri, mwasaidie vijana waweze kusimama vizuri. Na sisi vijana tusimame katika nafasi zetu vizuri, tufanye pale ambapo inatupasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tusimame katika nafasi zetu. Asubuhi ya leo tumeongea maneno haya machache kwa ajili ya kujikumbusha. Inawezekana tumeanza kusahau, inawezekana tumeanza kuzoelea vitu. Tusisubiri mpaka yatukute mabaya, tusisubiri mpaka tuanze kuumwa tuko tight ndio tuanze kumkumbuka Mungu. Tusisubiri mpaka mabaya tukute, tuwe na ngeu, tuwe na pua zimeungua na masikio ndio tuseme sasa tutamtumikia Mungu. Tusisubiri mpaka ufike huo wakati. Wakati bado upo, wakati ni sasa. Tunatakiwa tumtumikie Mungu wakati bado tunazo nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu akitazama, akichungulia, aseme wao pale Mtwivila ninao watu naweza kujivunia, watakaoweza Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi simama kwa miguu yako pale ulipo.